Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mwaka serikali imekuwa ikiongeza bajeti ya kupeleka kwenye vyuo vikuu ili watoto wasiokuwa na uwezo waweze kupata mkopo na kujikimu na mahitaji yao ya chuo. Lakini utakubaliana na mimi kama taifa tuna uhitaji mkubwa sana wa Watanzania hasa vijana wenye ujuzi, hasa ujuzi wa kati, ili sasa twende kuboresha na kupanua huduma muhimu kama vile afya, elimu, nishati na miundombinu vijijini. Sasa changamoto kubwa ya hawa vijana ambao tunawahitaji ambao wako kwenye vyuo vya kati hawana access ya hii mikopo na wao hawana uwezo wa kujilipia ada hizi. Sasa nilitaka kujua mkakati wa serikali wa kuhakikisha hawa vijana ambao tunawahitaji ambao wako kwenye vyuo vya kati wanakuwa na access ya kupata hii mikopo kama ambavyo tunafanya vijana wa elimu ya juu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Tweve, mbunge wa Iringa, kama ifuatavyo. Anachosema Mheshimiwa mbunge ni sahihi kwamba tuna kada ya elimu ya kati hawajaingia kwenye mkopo kama ambavyo mkopo huu unaendelea. Lakini hii inatokana na sheria tuliyoiweka, na ndio kwa sababu bodi inaitwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Sheria iliyoanzisha bodi hii ilianza kwa kuelekeza elimu ya juu, na ndio ambayo sasa tunayo. Kila toka tulipoanza mpaka sasa tumegundua kwamba mahitaji ni mapana mno, lakini upana huu wa mahitaji utategemea pia na uwezo wa kifedha wa serikali, huku tukiwa tunaendelea kuwanufaisha Watanzania kupitia elimu ya juu kwa vyuo tu vya elimu ya juu. Bado tuna mafanikio, lakini tuna changamoto zake tunaendelea nazo. Lakini tumegundua tuna uhitaji pia wa elimu ya kati ambayo ndio ina kada, ni kada ambayo inafanya kazi kubwa sana kwenye sekta mbalimbali mpaka viwandani. Kwa hiyo kadiri tunavyokwenda, serikali tutaleta mswada ndani ya bunge, kama pia uwezo wa kifedha nao ukiwa mzuri, na tutashiriki pamoja kujadili uwezekano wake ili kufungua mlango kwa vijana wa kada ya kati wa elimu ya kati ili na wao waweze kunufaika na mikopo hii. Kwa hiyo kadiri tutakapokuwa tunapata fedha, tutakuwa tunaendelea kuboresha, kupanua wigo. Tukifika elimu ya kati, tutashuka mpaka elimu ya juu ya kawaida huku chini, kwa maana ya sekondari, kadiri tunavyopata fedha. Na hiyo tutaileta bungeni, tutajadili waheshimiwa wabunge, na Mheshimiwa Tweve najua utakuwepo. Asante sana.